Alhamdulillahi alwafi wassalatu wassalamu ala alhashimi sayyidina Muhammadin almakki almadani wa ala alihi wa ashabihi dhawil maqamati alali wa ba'd. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Ichukue hii aya iambatanishe na hadithi ya Mtume Muhammad iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Wa man yuqa shuhha nafsihi, mtu ambaye anayeepuka, anayejilinda na uchoyo kwenye nafsi yake, uchoyo, faulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Mungu hajasema ubakhili. Ujue mpaka unafika kwenye uchoyo hauanzii uchoyo. Kuna tofauti kati ya albukhlu wa shuh, ubakhili na uchoyo, tofauti. Ubakhili chako wewe mwenyewe hutoi, umejaza tu kwenye CRDB, kwenye NMB, ubakhili unacho utoi. Inawezekana mtu pengine na majanga na matatizo, Muislamu mwenzako, lakini wewe umekaa tu, umekomaa tu. Tena inawezekana Kiswahili cha leo mtaani tunasema ili watu waelewe, hata kumpa shavu mwenzako hutaki. Maana yake kwamba una uwezo wa kumsaidia yeye akatoka kwenye maisha, lakini mwache hivyo hivyo tu. Pengine akakufanyia kazi miaka 5, miaka 10, miaka 10, miaka 20, miaka 30, hata kusema nimsaidie nimpe kitu fulani cha kumnyanyua kimaisha huna. Shuha nafsi. Sasa huu uchoyo haufiki kwenye uchoyo, unaanza kwenye albukhlu. Albukhlu, mtu anafanya ubakhili, ya bakhalu fima fi nafsihi, kile kilichokuwa kwake mwenyewe, mbakhili, hatoi. Ana uwezo kutoa, hatoi. Ana uwezo kusaidia, hasaidii. Ana uwezo labda wa kumtibia mtu pengine ana haja, anaumwa, hatoi. Ubakhili unapelekea kwenye shuh, uchoyo. Uchoyo sasa maana yake wewe kitu cha mtu unakitia mfukoni. Chukua hizi hela kiasi kadhaa kampe mtu fulani. Huu ndio uchoyo. Ubakhili chako, choyo, unachukua kile cha mtu kampe fulani, unachukua unatia mfukoni, ndio uchoyo. Ndio uchoyo. Sasa haifikii huko. Acha ubakhili, acha uchoyo. Huku huku kwenye kujizoesha huku. Waman yuqa shuhha nafsihi ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawma alqiyama. Unganisha na hadithi hii. Wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dimaahum wastahallu maharimahum. Acheni dhulma. Dhulma unapotapeli ndio vinakuwa visa vingi siku ya kiyama. Umemdhulumu huyu, umemdhulumu huyu, umemdhulumu huyu, umemdhulumu huyu, kila mmoja atakuja, nipe haki yangu, nipe haki yangu, nipe haki yangu. Hakuna dola, hakuna riali, hakuna shilingi siku ya kiyama. Matendo yako mema atapewa yeye. Ndio maana ya dhulma. Alafu baadaye Mtume akasemaje? Ogopeni uchoyo. Uchoyo umewaangamiza waliokuwa kabla yenu. Kama tulivyosema, cha fulani umpi, hutaki kumpa. Hii inatokana na kwamba hujajizoesha. Angalia baadhi ya miji, kuna baadhi ya sunna unaweza ukasema mayita zimekufa. Sunna lakini zimekufa. Umeona baada ya juma kama leo hii, nenda Hadhramaut Tarim, nenda Hadhramaut mji wa Tarim. Watu wanaenda msikitini, wazazi na watoto wao. Wakifika msikitini kuna sunna pale zimekufa mayit. Na sisi ndo watu wa kufufua sunna za Mtume Muhammad. Hakuna zaidi, si sisi, si ndo watu wake, wafuasi wake. Tufufue sisi. Tena pengine ukimtajia mtu sunna hii atashangaa. Ndio sishakufa. Anakwenda na mwanawe, akifika pale akienda msikitini akimaliza kuswali anampa mwanawe, nenda katoe sadaka. Sunna imekufa. Sunna ya kwanza imekufa. Leo pakiambiwa habari ya sadaka msikiti wowote ule, sadaka. Nazungumzia sunna ya Mtume, sizungumzii pesa na uwezo. Sunna ya Mtume hii imekufa. Mtu anaondoka. Sunna hatujazoea kuhuisha sunna za Mtume, hatujazoea. Sunna hii imekufa, kutoa sadaka baada ya swala. Sunna nyingine, unapotoka pale unaenda sehemu unanunua kitu, kama epo, kama tikiti maji, kama epo, kama tikiti maji, kama ndizi, unaenda nyumbani kwako, unaenda kula na mkeo. Imekufa sunna hii. Hizi sunna zimekufa. Nimalizie kwa kisa hiki. Moroko, panajulikana Moroko, Maghrib. Kuna bwana mmoja alijiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini. Usingizini. Akamwambia, ya fulani ilhaq ila fulanin wabashirhu bil janna. Nenda kwa mtu fulani alafu mwambie yeye mtu wa peponi. Huyu aliyejiwa ni dai ila Allah, ni mtu wa Mungu, ni mtu wa nuru, ni mwanachuoni.
Yule akatoka akashangaa kwa sababu alikuwa Moroko na yule mtu anayeambiwa yupo Saudia, Makka. Ikabidi afunge safari, akatoka akaenda kule. Akikujia mtume usingizini ni kweli. Riwaya Imamu Tirmidhi, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatasawwaru bi, atakayeniona usingizini kaniona kweli, shetani hawezi kujifananisha na mimi. Hadithi sahihi Muslim na Imam Ahmad, angalia kwenye Shamail, ukitoka nje utavikuta hapo. Kitabu cha Imamu Tirmidhi mwishoni mwishoni huko angalia. Tena makuletea riwaya tofauti. Sasa wewe ukisema ukimwona mtume umuona kinyago, kinyago huyu labda wewe au babako. Sio adab. Qalilul adab, wallahi ni uchache wa adabu. Ma indaka haya ma Allah wa rasuli, una haya na Mungu na mtume. Hadithi ikithibiti imethibiti baba. Maulama wakisema hadithi sahihi sahihi. Kaangalia Sahihi Muslim, Musnad wa Imam Ahmad, kaangalia kwenye Shamailu Tirmidhi. Akaenda akawa anamtafuta yule mtu. Lakini alipofika kule baada ya kumuulizia watu wakawa wanamshangaa, wewe ni alim, wewe ni mtu mwanachuoni, umetoka kule umemfuata mtu huyu. Kwa sababu yule mtu anajulikana labda yeye amedumu sana na swala tano. Yule mtu swala tano kadumu nazo, lakini sio mtu wa kukaa labda ana nyiradi hii ana uradi ule wa kufanya hiki kuleta dhikiri ile Qur'ani hii, sio mtu ana sampuli hiyo. Yani sio mtu yule wa kukaa karibu na Mungu kusema yeye ana mapenzi na Mungu, mara kwa mara yupo na Mungu, tasbih, tahlil, swala ya Mtume, Qur'an. Watu wakanamshangaa, huyu mtu anamuulizia nini na yeye mwanachuoni? Huyu ameswali sana swala tano, mambo ya faradhi ndio yake basi. Lakini kwa kuwa anamtaka akamwambia nenda sehemu fulani utamkuta. Akaenda pale akamkuta. Alipomkuta akamwambia wewe ndo fulani? Eh, mimi ndo fulani. Sasa akawa anampeleleza na ibada gani anayofanya? Kwa sababu ana wivu huyu. Huyu mwanachuoni anajua thamani ya kwamba mtume kamjia akamwambia nenda kwa mtu fulani mwambie yeye mtu wa peponi. Sio mwehu, ndio maana akatoka akamfuata. Anajua thamani. Huyu mtu ana kitu, nimchunguze. Ndio hivyo. Akamchunguza chunguza siku moja siku mbili. Akamwambia wewe si ndio fulani? Eh, ndio mimi. Bwana, kuna jambo mimi nimeambiwa na mtume nije kwako. Kuna kazi gani unayofanya? Akaambia mimi sina kazi yoyote. Unavyoniona ndio hivi hivi. Baada ya kumchunguza. Hapana, kuna kitu. Hapana, hivi hivi. Hapana, kuna kitu. Mwisho wake ukafika wakati wa swala ya dhuhuri, wanaenda kuswali. Twende. Wanapokwenda njiani sasa akawa anamuuliza kwa kumbeleleza, kwa kumbembeleza na kule, yani kama vile mtu anataka jambo fulani vile. Bana tafadhali kuna hiki. Akamwambia bana, kama kukiwa kuna kitu nakifanya sijui, basi kitu chenyewe ni hiki hapa. Kitu gani? Mimi nina mshahara wangu ninapata mwisho wa mwezi kama 200,000. Nikipata 200,000 nachukua 100,000. Kuna mwanamke mjane amefiwa. Huyu mwanamke amefiwa na mumewe. Nachukua 100,000 nampa yeye, nusu nampa yeye, nusu nachukua mimi. Nakula na familia yangu. Kimya kimya. Kimya kimya. Sirrun baini wa baina rabbi. Hakuna yeyote anayejua, wewe sasa hivi ndio unajua. Kama ikiwa basi ndio hilo. Nampa 100,000, nusu yeye nusu mimi. Halafu hana kitu kingine. Tofauti na leo. Ukiona mtu leo anampa kitu mwanamke, ana jambo nyuma ya panzia huyo, asilimia nyingi kadhaa wako hivi. Ana kitu anakitaka. Ad-dunya hulwatun khadra fattaqu dunya wattaqu an-nisaa fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi an-nisa'i. Dunia tamu ya kijani kibichi hivi. Ogopeni dunia na ogopeni wanawake. Hao wanawake wapo katika dunia. Kwa nini mtume akasema tena ogopeni na wanawake? Si ingetosha fattaqu dunia, ogopeni dunia, lakini wanawake ni fitna kubwa. Ndio maana akarudia tena ogopeni na wanawake. Fitna ya kwanza wa Israeli ilikuwa kwa wanawake. Huyu mtu sasa alikuwa nusu ya mshahara anampa mjane kimya kimya, kutoa kwa ajili ya Mungu. Wakaenda swala dhuhuri imefika, wakaswali raka ya kwanza, raka ya pili, raka ya tatu, raka ya nne wamesujudu katika sijida, mtu kaganda kwenye sijida muda muda muda, imamu katoa salamu, muda muda muda, kumbe kaondoka muda mrefu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amekufa, kafa ndani ya sijida. Yamethibitika maneno ya mtume alipoambiwa nenda kwa fulani mwambie yeye mtu wa peponi. Amekufa ndani ya swala. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtu ambaye neno lake la mwisho litakuwa la ilaha illa Allah ataingia peponi. Yule kasema la ilaha illa Allah ndani ya swala, kafa ndani ya swala, kamswalia mtume ndani ya swala mule mule, vile vile katamka shahada ndani ya swala, kapata kila kitu. Kutoa kwa ajili ya Mungu, kutoa Kwa ajili ya Mungu. Toa kwenye mambo ya kheri. Moyo wako unakuwa laini ukiwa unatoa kwenye mambo ya kheri. Kumswalia Mtume ndio njia katika miongoni mwa njia za peponi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akutakieni mswalie Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.